Sasa pepo ziko za aina zifuatazo. Andika. Kuna pepo wanaolinda. Wanaolinda, wanalindaje? Usitoke, usichukue hatua, usiende mahali, usifanye kwa kufanya. Kuna mapepo hayo, mapepo mavizuizi yanayosema hakuna mtu kwenda, hakuna mtu kuokoka. Hayo lazima yashughulikiwe hayo. Sema kwa jina la Yesu Kristo, lazima yashughulikiwe. Mapepo yale yanayolinda. Alafu kuna wale mapepo wanaoshambulia. Ghafla tunashangaa mara mtu kapigwa, kapooza, kaanguka. Tunaita mapepo yanayoshambulia, ambao saa nyingine unashangaa tu ghafla mtoto kaanguka chini, pa, anatoa povu. Ni mapepo yanayoshambulia, yaani hayanaga taarifa yenyewe, saa yote tu pa pa pa. Ndio maana Daudi anasema Mungu anayefundisha mikono yangu kupigana. Lazima Mungu akufundishe kupigana. Kuna mama mmoja, huwa anafundisha mambo haya ni ya msingi sana. Mama mmoja alipigia simu, wanakula chakula.